Watu saba wamefariki mapema leo baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani iliyotokea Matisi, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Ajali hiyo ilihusisha matatu na trela, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Zakius Mwasami, watu wengine saba wanauguza majeraha.
Ajali iliyotokea saa 12 alfajiri ilihusisha matatu iliyokuwa ikienda Eldoret kutoka Bungoma na trela karibu na soko la Matulo kwenye barabara kuu ya Webuye kwenda Malaba. Kulingana na mashuhuda, matatu iligonga trela lililokuwa limeegeshwa barabarani baada ya kukumbwa na hitilafu. Basi hili la kampuni ya Modern Coast lililokuwa limefuata matatu unyo kwa unyo halikuhusika katika ajali baada ya dereva kukwepa kugongana na trela.
Nilistukia tu na inashikwa kutoka kwa gari, sijui chochote kenye ili happen. Kenye nilistukia tu nashikwa na huyo jamaa mwingine akasema ati ajali imetokezea. Sasa nikagundua nimeumia. Tulikuwa tunatoka shule Kibabii ikielekea Laikipia nyumbani.
Hiyo Nissan ni kusema kweli ilikuwa imeenda kwa mwendo wa kasi na imebeba nini chang'aa ndani hapo ndani. Sasa na yenye nasema watu wa Nissan, tafadhali msizoee kubeba pombe, sababu wanaenda kwa mwendo wa kasi ati watoroke maaskari ndio wajiokoe, ili hii pombe wapeleke penye wanapeleka.
Na wakati ilikuwa inataka ku overtake hii trailer, ikaona basi ya Modern Coast mbele na ikajaribu kupunguza mwendo, lakini ikagonga kwa trailer. Sasa wakati iligonga kwa trailer na watu sita pale pale wakakufa, wengine sita wakaumia, wakapata majeraha, wakakuwa hali mahututi, wakapelekwa hospitalini.
Na hapo kulikuwa na lori ambayo ilikuwa imeharibika, ilikuwa imesimama kwa barabara ikielekea upande wa Webuye. So huyo driver alipofika hapo akaweza kugonga hii lori na kwa nyuma, na hapo aka lose control na akaingia kwa barabara. Na kulikuwa na basi ambayo ilikuwa inatoka upande wa Webuye ikielekea Bungoma, ikaweza kuigonga. So hapo tukapata watu abiria sita waliweza kupoteza maisha hapo hapo, na wengine wakapata majeraha na wakakimbizwa katika hospitali ya Webuye. Walipofika hospitali ya Webuye, kuna mmoja ambaye aliaga. So wale wameaga kufikia sasa ni watu saba, mwanamke mmoja na wanaume sita.
Dereva wa matatu alitoweka na polisi wanaendelea kumsaka.
So ile kitu ningeuliza madriver ni wawe waangalifu wakiwa barabarani, ndio hizi ajali tuweze kupunguza, kwa sababu utakuta mara mingi ajali zinatokea kwa ile tunaita carelessness on the side of the drivers ambao hawazingatii sheria za barabara.
Majeruhi wanauguzwa katika hospitali ya rufaa mjini Webuye, huku miili ikihifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali hiyo. Mwasame, NTV, Bungoma.